Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumatatu ya Mei 28 mwaka 2018. Ninakukaribisha katika MCL Matukio hii kukuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo, na msomaji wako ni mimi David Moses. Vilio na simanzi vimetawala katika ukumbi wa Bunge kutokana na kifo cha mbunge wa Buyungu kupitia Chadema Kasuku Bilago aliyefariki dunia Jumamosi Mei 26.
Naomba tusimame kwa muda wa dakika moja kama ishara ya kuomboleza kifo cha mwenzetu. Waheshimiwa Bunge, kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika anapenda kuwajulisha kuwa bunge letu limepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na Mheshimiwa Mwalimu Kasuku Samson Bilago aliyekuwa mbunge wa jimbo la Buyungu. Mheshimiwa Bilago alifariki Jumamosi tarehe 26 Mei 2018 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Kabla ya kupelekwa Muhimbili, marehemu alipata matibabu katika hospitali ya DCMC iliyoko eneo la Ntyuka jijini Dodoma, na tarehe 22 Mei 2018 ndipo alipohamishiwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Waheshimiwa Bunge, kufuatia msiba huo, taratibu mbalimbali zimeendelea kufanyika kati ya ofisi ya Bunge, familia ya marehemu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mpaka sasa tumefikia hatua ifuatayo. A, mwili wa marehemu utaletwa hapa bungeni siku ya Jumanne tarehe 29 Mei 2018 ili waheshimiwa wabunge mpate fursa ya kutoa heshima za mwisho. B, baada ya zoezi la kuaga mwili wa marehemu kukamilika, mwili utasafirishwa siku hiyo ya Jumanne, yaani kesho, kwenda kijiji cha Kasuga wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma ambako mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 30 Mei 2018.
Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akatumia muda huo kuahirisha bunge.
Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Wakati huo huo, mwili wa Kasuku Bilago umeagwa na ndugu, jamaa na marafiki katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, na huku viongozi mbalimbali wa Chadema wamejitokeza katika kuaga mwili huo. Mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema, manaibu katibu wakuu kutoka bara John Mnyika na kutoka visiwani Salum Mwalimu ni baadhi ya viongozi waliojitokeza katika hospitali ya Muhimbili wakati mwili ulipotolewa na kuelekea Karimjee. Baada ya kufika Karimjee ilifanyika misa, huku mjumbe wa halmashauri ya Chadema Edward Lowassa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na katibu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji wakihudhuria misa hiyo.
Raha milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Kikao cha halmashauri kuu ya taifa CCM kimepiga kura kuchagua wajumbe 6 wa kamati kuu ili kutimiza idadi ya wajumbe 24 wanaopaswa kuwa katika kamati hiyo. Kikao hicho kinafanyika leo chini ya uwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Na kikao hicho pia kimepitisha majina ya wajumbe wawili wapya wa NEC ambao ni Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4 Mizengo Pinda na Makongoro Nyerere. Taarifa ya Ikulu imesema kuwa majina 18 ya wajumbe yaliyopendekezwa kuwania nafasi hizo, 9 kutoka Tanzania bara na 9 kutoka visiwani Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 2017, NEC ndiyo yenye mamlaka ya kushughulikia kujaza nafasi zilizo wazi za wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambazo sasa zimepungua kutoka 34 mpaka 24. Wajumbe wengine wanaingia kutokana na nyadhifa zao. Mbunge wa Arusha Mjini kupitia Chadema Godbless Lema amemjibu mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo aliyesema lazima CCM italichukua jimbo hilo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Akizungumza na MCL Digital leo, Lema amesema hajashangazwa na kauli hiyo ya Gambo, kwani ushindi wa uchaguzi siku hizi unategemea wasimamizi, sio wapiga kura. Akizungumza mwishoni mwa wiki iliyopita katika mkutano wa viongozi wapya wa jumuiya ya wanawake wa CCM UWT mkoani Arusha, Gambo alisema jimbo la Arusha lazima litarudi CCM. Na hapa ndipo tumefika mwisho MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.